Ndio kwa sababu tunaishi.
Masuala ya kunywa bege.
Ndio kwa sababu tunaishi.
Ndio hivyo kwa sababu naishi mimi
Yeah.
Kweli.
Kwa sababu mimi siwezi nikajua naishi kwa sababu gani. Hiyo moja uielewe.
Nakubali sana.
Tuko moja kwa moja.
Ndio hata hivi. Basi ana bado sana sio. Nakubali sana sana.
Tatu.
Bao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Mtazamaji wa Baba Lao TV ni mimi Mtufeki. Again, unasikia? Tunabaki inabidi zingatiwa ni AEO. Wa make sure sana ya kwenye Baba Lao TV una subscribe, unaweza kuwa unafanya kitu cha kiungwana sana. Mbele kamera nipo na yule yule Zeus. Na today kuna majamaa fulani hapa na kaswali kanka moja tu kama tu ni wanyama wa kujibu. Tuangalie tunaishi nao vipi, si ndio? Acha nifuate fuate, kuna jamaa hapa. Kuna sehemu ipo sehemu ya mgahawa hapa cha tuishi naye. Si unajua kidogo mimi ni mtu wa kuaibishana tu kila siku, sio hivyo? Ndio hivyo. Nakuta mwingine jamaa hapa fulani hapa mnyama sivyo. Na kwaje basi?
sana kama kawaida.
Kama kao. Unaitwa nani? Nani?
J matelefone kwa jina maarufu Ramfuzi.
J wa telefoni. Nakubali sana brother J wa telefoni. Asubuhi yako imeanzaje?
Asubuhi yangu inaanza vizuri sana kwa masuala ya gini kwenda mbele, wazee wa berge.
Nakubali sana mwanangu. Naona hapo mgawani mwanangu hapo naona kama bado bado maswala nini sielewi.
Kweli masuala ya hapa hivi bado hajakaa sawa vizuri kivile, hajakaa sawa kivile. Hajakaa vile safi, unajua tena sana.
Nakubali. Sasa brother, ulisema brother J wa telefoni hapa na swali moja hapa huwa inachanganya sana watu, nataka labda ukisikia unifafanulie nayo, si ndio?
Kwa jema telefone ni kama jina langu tu la utani.
Nasema mimi kuna kitu nako hapa nikikuuliza nataka unifafanulie nako, sio hivyo?
Ni wewe mwenyewe tu hapo.
Basi ina no. Hivi ni kwa nini tunaishi?
Kwa tunaishi. Tunaishi kwa masuala ya kunywa tu berge.
Ndio kwa sababu tunaishi.
Kwa masuala ya kunywa berge.
Ndio kwa sababu tunaishi.
Ndio hivyo kwa sababu naishi mimi kivyangu, sio kwa mwingine, kivyangu mimi. Ndio masuala ya natumia berge mimi.
Basi ina no.
Hapo hapo.
Kitu hiki hapa. Fresh sana. Wakageuzie kidogo, kuna kile jamaa hapa niko naye hapa. Napiga na jamaa tu hapa, napiga na jamaa mnyamwezi mwingine fulani hapa. Majamaa mnanikimbia, kaka zangu mnanikimbia. Lazima kabisa.
Freshi. Dudu.
Na kuona umepoa mzee wangu.
Baba.
Yanga moja.
Kweli.
Juu house.
Nako.
Unaitwa nani?
Mimi Jogo.
Jogo.
Pasta.
Mwanangu jina gani?
Pasta Jogo.
Nakubali sana. Asubuhi yetu imeanzaje mwanangu?
Naam.
Asubuhi yetu ya leo imeanzaje?
Asubuhi ya leo. Siwezi jua kwa mtu, najua kivyangu mimi. Mimi asubuhi yangu ya leo imeanza, nimeamka nikakuta ni asubuhi.
Ndio imeanza.
Ya, kwa sababu nimeshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha siku ya leo.
Nakubali sana. Tuseme Jogoo hivi na kitu kimoja hapa nataka niulize, labda unaweza kufafanulia kwa watu kupitia Baba Lao TV hapo kuangalia. Hivi ni kwa nini tunaishi?
Kwa nini tunaishi? Hilo sio swala la kuniuliza mimi. Ni
Au tuseme kwa nini unaishi?
kwa nini naishi? Ni kwa niaba ya Mwenyezi Mungu.
Ndio kwa sababu unaishi.
Ya.
Kweli.
Kwa sababu mimi siwezi nikajua naishi kwa sababu gani. Hiyo moja uielewe.
Nakubali sana. Hapo tuishi na hapa kitu kimoja kinatuchanganya sana. Hivi usiku si ndio kuna giza sivyo?
Naam.
Kweli. Sasa hivi kwa nini Mungu asingetia usiku ndio kuwa na jua ili tupate mwanga afu mchana ubaki hivyo hivyo?
Unajua Mwenyezi Mungu ndo muweza wa yote, kwa sababu ndo anatufanya sisi tuishi. Hauwezi ukampangilia, ana mipango yake, na ndio kwa maana alipanga usiku na mchana. Yeah.
Yeah. Mr. Mgawa hapa Simoni labda ndo wewe. Mbona unacheka?
Hayupo, ametoka.
Kadaka. Mwanangu, ulisema nani?
Pastor Jogo.
Nakubali sana mwanangu ya. Hapa nilikuwa piga pesa hapa na wanyama hizo hapa. Kasikia. Huyo mtu anaitwa Pastor Jogo. Oh, Jogo sipo nyingi hapa duniani lakini tutaangalia mnyama gani tunaishi naye. Sasa hivyo bupa sana. Mbili tatu hapa sivyo. Nako nafuata fuata wana sana wanyama sana mwanangu. Sogea karibu hapo sio hivyo. Inakuwaje?
Poa.
Kama kawa.
Kawaida.
Unaitwa nani?
Naitwa Promise.
Nani?
Promise.
Promise.
Yeah.
Mwanangu asubuhi yetu imeanzaje leo?
Kwa sasa hivi tunaweza tukasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuiona asubuhi ya leo kabisa tuko vizuri.
Kweli eh?
Ndiyo.
Yeah, na kwa duka moja nakatembelee bwana Promise leo. Hivi tukisema hivi ni kwa nini watu tunaishi?
Kuishi kwa mwanadamu tunaweza tukasema kwamba ni kawaida kwa sababu Mungu alituumba ili tuishi.
Kweli eh?
Mungu hakutuumba ili tufe, hapana.
Ndio.
Tunaishi kwa sababu Mungu alipenda tuwe hivi. Ndiyo.
Nakubali sana bwana Promise, una mke sasa hivi?
Ni bachelor.
Kwa nini mwanangu mimi unaenda?
Niko bachelor ndugu yangu.
Kweli?
Ndiyo, ndiyo.
Kweli?
Yeah.
Hivi ni tofauti ya maji na uhai?
Eti
Maji na uhai tofauti yake kwa wapi?
maji na uhai.
Ndugu yangu, mbona kama vile swali ngumu?
Sasa ni wote tujitahidi kaka, hivi utofauti uko wapi? Maana wanasemaga maji ni uhai. Sasa utofauti gani hapo katikati?
Ndio, tunaweza tukasema kwamba maji ni uhai kwa sababu mwanadamu anaishi kwa sababu ya maji. Bila maji kwa mwanadamu sijua kama unaweza ukapata nafasi ya kuishi.
Kweli eh?
Ukiwa na maji ni lazima uishi.
Yaani ukiwa na maji ni lazima uishi.
Ni lazima uishi.
Nakubali sana. Tukiwa na Kiswahili kama mwisho hapa kama ka challenge Sifa.
Yeah.
Yeah. Mama yako ana watoto watatu.
Ndio.
Wa kwanza anaitwa moja, wa pili anaitwa mbili.
Ndio. Ndio.
Wa tatu anaitwa nani?
Ndugu yangu.
Twende.
Ina maana nachoweza kukujibu hapo kwa jibu ya haraka haraka, watatu wataitwa tatu ndio moja kwa moja.
Ndo ataitwa. Basi ana madua sana sio? Nakubali sana sana.
Tatu.
Kweli jina nani vile?
Mimi promise.
Wa tatu ataitwa tatu.
Tatu.
Kwa watoto wa mama yako sivyo?
Ndio, ndio.
Nakubali sana na. Tupige tu sana boda boda hapa mwanangu, siona kuna jamaa hapa ana mkoko wake sivyo, inakuwaje mwanangu?
Sana baba.
Kibosi.
Kitawala.
Unaitwa nani?
Kabosi.
Yaani nimesema Kibosi na jina Kabosi sivyo?
Kweli yani.
Kwa nini umejiita Kabosi ndugu yangu?
Ani jina ambalo nimepewa, sio kwamba mimi ndo nimejipa.
Yaani ndio tuseme wa parent wako wakasema mwana wetu utaitwa Kabosi sivyo? Yaani ndio kwa Kiswahili kingine fadhali tuseme katajiri.
Katajiri katoto yani.
Nakubali sana mwanangu.
Yani kiurefu ilikuwa kabosi katoto, lakini watu wengi wananiita kabosi.
Nakubali sana mwanangu. Kazi yetu zinaendaje siku hizi hapa? Hizi kazi zetu za barabara, unajua kuna changamoto nyingi sana barabarani siku hizi, ukiangalia hali yenyewe ya ukame. Vipi mazingira yetu ya kuishi?
Da, namshukuru Mungu kwanza naingia barabarani narudi salama. Ila kuna kaukame, lakini sio eti ukame kila mtu ndo ataujua. Mimi mwenye kazi ndo najua ukame sehemu gani ulipo na hapo natoa ukame. Hivyo.
Kabosi sana. Ana ka challenge kamoja hapa mambo mawili hapa tushinao sivyo?
Ishi nayo mzee.
Mama yako ana watoto watatu. Mmoja anaitwa moja, wa pili anaitwa mbili, watatu wataitwa nani?
Watatu naye itakuwa ni hiyo tatu. Kwa sababu wa kwanza ishaitwa moja, wa pili naye ameitwa mbili.
Itakuwa ni
Watatu naye lazima iwe tatu.
yani kwa watoto wa mama yako. Yani watoto watatu.
Hivyo hivyo yani.
Nakubali sana. Ana watoto watatu.
Watatu lazima itwe tatu.
Nakubali sana. Sana ni Kabosi.
Kabosi yani. Wewe.
Nakubali sana mwanangu. Tuishi na ya mwisho sasa hivyo.
Sawa.
Hivi 10,000 namba gani ipo mwisho?
10,000 namba gani ipo mwisho? Ni 0 bro.
Ni 0. Nakubali sana, kabosi sana. So mwanangu, au ngacheki hapa sura kuna boda boda jamaa hapo iko na kama bisho fulani hivi, si ndio? Acha tuishi na majamaa wengi sana tupate kujua tunafanyaje leo. Tuangalie haka challenge ketu kwa watu watatu kanafanyaje, tunaishi nako vipi, sio hivyo? Hapa ni Baba Lao TV tena kachonjo kwa kitu kikubwa sana tupate kujua mengi zaidi. Pupa. Hapa napiga challenge za mtaa kwa mtaa kaswali ketu aka, si ndio? Tunashinda kinyama sana mwanangu, biashara vingi sana na miwa naona nini. Nitashinda baadaye. So mwanangu vipi?
Poa sana.
Sana. Chinga kama chinga mwanangu, naona unauza viatu sasa hivi.
Mimi siuzi viatu.
Ni vya nani? Vya mnyama wetu kule.
Yes.
Nakubali sana.
Yeah.
Unaitwa nani?
Kenny.
Kenny.
Au KB tu.
KB mwanangu, haina noma. Asubuhi yetu ya leo imeanzaje? Ama tuseme siku yetu ya leo imeenda vipi?
Njema sana.
Kweli eh?
Yes.
Mungu anasaidia.
Ndio ina.
KB kama KB.
Yeah.
Nakubali sana mwanangu chinga. Kwa mwanangu hapa ni Baba Lao TV, hapa niko na kaswali kamoja kanatuletea utata sana hapa, watu wanapata kujua, wanapenda wajue kutokana na gisi watu wengine watakavyo drop comment zao, si ndio? Hivi mama yako ana watoto watatu. Unaelewa?
Naelewa.
Mama yako ana watoto watatu. Wa kwanza anaitwa moja, wa pili anaitwa mbili, wa tatu anaitwa nani?
Watoto wataita jina lake.
Jina la nani?
Jina la huyo watatu.
Nakubali sana.
Yeah.
Yaani ndo jina gani sasa?
Kila mtu ana jina lake. Kwa sababu wa kwanza anaitwa moja na wa pili anaitwa mbili, watatu naye atakuwa na jina lake.
Ndo nani?
Sasa mimi sijui kwa sababu jina yake yamepangwa na mazangu. Labda ungemuuliza mazangu.
Kwa watatu wewe haupo.
Ah, mimi siku watatu sipo.
Na ya, lakini mama yako ana watoto watatu tu.
Watatu.
Wewe haupo. Kweli eh?
Ndio.
Nani ndio ulisema vile?
Wewe mwenyewe.
Jina.
Jina KB.
Jina lako. KB.
Yes.
Mwanangu tuishi sana, mwanangu sana, sivyo? Hata jamaa sokea kidogo mwanangu, labda sisi kaingilia kwa ndani. Mwanangu tutuishi kidogo, tuishi kidogo. Sio hivi kidogo sana. Unaitwa nani mwanangu?
BMG.
BMG.
Jini tikiti. Jini tikiti.
Nakubali sana, bana hasira sana sasa hivi. Oh mwanangu, siku yetu leo imeanzaje mwanangu, kama tunakaaje?
Yaani siku ya leo mimi naiona vizuri sana kwa sababu nimezidi kukusanya mabilioni kwa sababu tunajua tena.
Asubuhi yote hii hapo ushakuchoza sana.
Hamna, usione hapa si tunaficha hela kupitia biashara vidogo vidogo. Si unajua nikiweka kampuni kubwa nitaibiwa.
Yaani wewe unaamini kupitia wizi?
Anaamini sana kwa sababu wizi upo na wezi mimi mwenyewe nawafahamu.
Kweli eh?
Ndio.
No mwanangu. Hivi 10,000 ina namba gani mwisho?
10,000 ina zero.
Na zero.
Yeah.
Jini tikiti.
Watu say jini, tikiti.
Jina gani? Nakubali sana mwanangu. Alafu tuishi kitu kimoja. Hivi ni kwa nini dunia inazunguka?
Dunia inazunguka kwa sababu wanadamu hawaeleweki.
Ndio kwa sababu dunia inazunguka.
Ndio, kwa sababu wanadamu hawaeleweki. Unasikia? Mimi nimepambana peke yangu, sijasaidiwa na mtu hapa kutafuta bilioni zangu, lakini nashangaa. Mtu niko naye unafikiri ni mwema, kumbe ni mbaya kwangu. Kwa hiyo anakuwa ananizunguka. Hata dunia yenyewe inakuwa inaongeza kasi.
Kwa kuzunguka.
Dunia inazunguka kweli. Dunia inazunguka.
Kwa hiyo wanangu sana.
Jini tikiti.
Wanangu hii hapo mwanangu sana huyu hapa. Ah, jamaa machinga hapa siwaelewi mwanangu. Sio hivyo. Kitu kimoja kikubwa ukiishi na watu wengi, bidi kwanza focus na confidence nyingi sana. Acha tuishi tuendelee kuenjoy na Baba Lao TV, si ndio? Kabisa kwa kamti.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.